Kazi ya kuzimu inawainua watumishi kinyume na neno la Mungu
The work of the devil lifts up the servants of God opposite to the word of God,
ili wawe onekane wako juu,
so that they can see themselves high.
wanawafanya wasinyenyekee.
Now, so that they don't humble themselves.
Kumbe ni moja ya plani ya kuwakamata nafsi zao.
Because they are planning to get hold of their hearts.
Sasa Mungu akiamua kukusaidia,
So if God decides to help you,
nakwambia angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu.
He tells you, remember where you started falling.
Maana yake kuna vitu vimekurudisha nyuma.
Because there are some things which have caused you to go behind.
Sasa angalia ni wapi huku ulikoanguka,
So check yourself where you started falling.
anzia hapo.
Start from there.
Sasa kwa sababu uliinuliwa na kuzimu na hujaikataa ile roho,
Because you were lifted by hell and you never resisted that spirit.
kuanza tena moja na Mungu,
And therefore you have to start number one with God.
unaona ni ngumu.
You feel as if it's too hard.
Ndio maana watu wanakatisha shortcut.
That's why people start looking for shortcuts.
Shetani anawatokea anawaambia wewe ni mtu wa maana, unadhalilishwa.
The devil tells you, you are an important person, and so you are being ashamed for nothing.
Kujinyenyekesha nyenyekesha nini wakati wewe ni mtu mkubwa?
Why should you humble yourself and you are on the altar already?
Ghafla kama hujakaa sawa,
And therefore, before you set yourself right,
unakuwa mtumishi wa shetani ukipata mafundisho kutoka kuzimu yanayoongozwa na Freemason.
you become the devil's servant and you start teaching teachings from hell.
Maana moja ya mafundisho ya Freemason,
Because one of the teachings has been held up.
mojawapo haya ambayo yanasimamiwa na shetani,
One of the teachings that comes from the devil.
wanabezi sana kufundisha juu ya pesa.
They start teaching you about money.
Na wanachukua maandiko, wanapewa maandiko, alafu tawatambuaje? Wanafundisha juu ya pesa, alafu wanakuwa na hali ya ukali,
They teach about money, and they are so tough about the teachings of money, on money.
matisho,
Threats.
kwa sababu baba yao ni wa tabia hiyo.
Because their father has got the same kind of character.
Wanachukua maandiko ambayo si uongozi wa Roho Mtakatifu.
They take scriptures which have not been directed by the Spirit of God.
Utawatambuaje sio Roho Mtakatifu?
How are you going to understand it is not the Spirit of God?
Wana matisho.
They have threats.
Biblia inasema katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 8 na wa 9,
The Bible says in the book of 1 Peter, 1 Peter chapter 5, verse 8 and verse 9.
inasema shetani
It says that the devil,
kama simba angurumaye
like a rolling lion,
humtafuta mtu apate kummeza.
seeks somebody whom he can be able to destroy.
Alafu Biblia inasema ninyi mlio salama,
And how are you going to be saved?
Mungu atakawafunulia hilo.
God is going to reveal it to you.
Mpingeni, mpingeni mkiwa thabiti katika imani.
Resist the devil when you are firm in faith.
Sasa sikiliza, shetani anafananishwa kama simba angurumaye.
Listen. The devil seems to be like a rolling lion.
Kama simba, sio simba, anaiga.
He's not a lion. He's just like a rolling lion.
Simba wa kweli ni wa kabila la Yuda.
The true lion is the Lion of Judah.
Yesu wa Nazareti hana matisho.
Jesus of Nazareth. He doesn't have threats.
Akikufundisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema na roho yako.
He teaches you through the Spirit of God and he speaks into your heart.
Shetani akiamuru ajenti wake anamfanya yuko juu.
When the devil lifts his agents, he lifts them up.
Mafundisho yao wanataka waonekane wako juu.
And with their teachings, they want to be up there.
Hauoni hali ya roho ya unyenyekevu ndani yao.
They don't have a humble spirit within them.
Vinginevyo Yesu asingepanda mlimani. Inaonyesha tabia ya unyenyekevu binafsi.
If Jesus could not go to the mountain, then there was no spirit of humility that could be seen in him.
Hao watu wanataka wawe juu.
And then they want to be up.
Wanasema na maneno magumu ya laana kwa watoto wa Mungu.
And they speak words of cursing to children of God.
Na kazi kubwa,
And a lot of curses.
watoto wa Mungu wanapotoa fedha zao,
And when the children of God gives their offerings,
wanakamatwa fahamu zao.
They get hold of their understanding.
Wanaharibiwa fahamu zao.
They destroy their understanding.
Mungu atakusababisha fahamu za watoto wako ziponywe.
God is causing the understanding of your children to be healed.